Ushiriki wa wadau wakubwa wa utalii kutoka ndani na nje ya nchi utasaidia kuutangaza utalii wetu kimataifa sambamba na kufungua fursa za kibiashara kati ya wafanyabiashara wetu na wenzao kutoka kwenye masoko ya utalii. Ndugu wananchi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mafanikio tunayoshuhudia leo kwenye sekta ya utalii pamoja na uwekezaji katika sekta ya huduma ni matunda ya amani na utulivu uliopo nchini. Hivyo natoa rai kwa ndugu zangu wa Tanzania kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha amani tulionayo inadumishwa, kwani ndiyo msingi mkuu wa maendeleo katika nchi yetu.
Mlitupa mfano nyinyi wawili, mlitoka na kuweka documentary na kuiambia dunia, karibuni Tanzania, kuna vivutio vya aina mbalimbali. Kila siku, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashuhudia watalii wanaongezeka. Hivi sasa pato la utalii katika GDP ya Tanzania ni 17% na kwenye fedha za nje 25%. Na tukiangalia kule Zanzibar pato halipungui takriban 27% kwenye GDP. Kwa kweli yajayo ni neema tupu.
Kwa leo hapa tumejifunza mambo mengi sana. Cha kwanza kabisa tumejifunza kuhusu tamaduni za makabila. Pia tumejifunza kuhusu wanyama waliokuwepo katika nchi yetu. Kama wengine tumeweza kuwaona wanyama ambao hatukuweza kuwaona katika maisha yetu, kwa kila siku tunaona kwenye TV hivyo. Na pia kupitia utalii pia siku ya leo tumeweza kujua historia za watu. Mfano Shaaban Robert, tumeweza kujua historia yake. Tumeweza kujua mji wa Tanga ni upi kwa kupitia leo kusoma na kujifunza na kuona tamaduni zake, kama wao wana tamaduni ya uvaaji wa kanga, uchoraji hina na vinginevyo.
Utalii wa ndani unahusiana kwenda kuangalia tuseme historia ya vitu, kwa mfano Oldonyo Lengai ipo Arusha, kuangalia twende tukaangalie kifo cha Shaban Robert, Shaban Robert pale Tanga inapozinduliwa inaitwa TM, kwa hiyo itanisaidia vizuri.